Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribisha katika uwanja wa Maubi ambapo kulikuwa na mchezo ligi daraja la pili mkoa, ambapo kulikuwa na mchezo uliohusisha dabi ya Gulioni kati ya Gulioni City dhidi ya Gulioni FC, ambapo pembeni yangu ni nahodha wa Gulioni FC ambapo ni rasmi na wameweza kupiga hatua mbele kuelekea katika ligi daraja la kwanza taifa hapa visiwani Zanzibar. Labda mambo vipi Karik?
Mambo alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tupo salama. Tumemaliza mechi salama. Tunashukuru Mungu.
Mchezo umemalizika, labda tuanze na mchezo wa leo kiujumla ulikuwaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, alafu mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Kwa sababu dabi ya Gulioni FC na Gulioni City siku zote lazima iwe ngumu, lazima Gulioni FC, Gulioni City. Tunashukuru Mungu tumemaliza salama, tumeondoka na ushindi na unasikia huko sherehe watu wanaenjoy tu. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Mchezo wa leo baada ya kushinda mabao 2-0 umefikisha jumla ya alama 55 na hivyo hakuna timu yoyote ambayo itaweza kufikia, na rasmi nimeweza kupiga hatua mbele katika ligi daraja la kwanza. Labda una kipi cha kuambia mashabiki ambapo walikuwa na hamu kubwa kuona timu yao ikisonga mbele?
Mie kabla ya mechi niliwaahidi mashabiki wangu kwamba uhakika timu yangu mimi inapanda, uhakika, na nashukuru. Tumefurahi, unaona watu wanaenjoy huko alhamdulillah, na beni letu liko nje unalisikia huko. Sasa hivi tena ni mwendo wa kuenjoy tu.
Labda watarajie nini mashabiki katika hatua ambayo imesonga?
Washabiki watarajie mazuri tu alhamdulillah, watarajie mema na mazuri, na tunashukuru Mungu tumepandisha timu salama salimini na tutakabidhiwa kombe letu siku ya Jumapili inshallah kwa ajili ya ushindi. Tunashukuru Mungu tumepanda salama alhamdulillah.
Ni kushukuru sana nahodha Karik.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tumepata fursa pia ya kuweza kuzungumza na kocha wa Gulioni FC ambapo pongezi zinastahiki kwake kuweza kukipeleka kikosi chake katika hatua nyingine. Ni mafanikio makubwa kwa kweli. Huyu ni Burhani Msoma, ni kocha wa Gulioni FC. Labda kocha, tuanzie mchezo wa leo kiujumla ulikuwaje?
Leo tumewashinda kila sehemu, sehemu zote tatu tumezimiliki. Kwa hivyo walikuwa wale wapinzani wetu hawachezi hata pasi nne, hawajaweza kupiga hata mpira mmoja kwenye goli letu, kwa sababu idara zangu zinafanya kazi nzuri sana, which is marvelous, superb.
Nini siri ya mafanikio yenu kuweza kupiga hatua na kufanikiwa kuelekea katika ligi daraja la kwanza taifa?
Kwanza Mungu ametusaidia sana, na pili elimu yangu. Finish.
Labda kwa upande wa wachezaji nahisi kipi ambacho kimesaidia kuweza kupiga hatua?
Very hard training. Nimekuwa mazoezi mazito na mazuri, na ndio lazima tuchukue ubingwa. Na hii ni kapu ya tatu na wakabidhi hao. Toka nimeanza nao hii ni kapu ya tatu. Hii ni mara ya pili kwa bingwa wa mkoa. Na hii ni mara ya tatu. Kwa hivyo si jambo jipya, lakini hii sasa hivi ndio nzuri kwa sababu nimewapandisha daraja.
Mashabiki bado wana hamu kuiona timu yao ya Gulioni FC ikipanda ikipanda zaidi zaidi, na maanisha kuweza kufikia katika ligi kuu ya Zanzibar. Labda mmefika katika hatua ambayo mpo nyuma ya hatua kuelekea katika ligi kuu ya Zanzibar. Labda una kipi cha kuambia mashabiki katika harakati za kuhakikisha timu inapata mafanikio zaidi kuelekea katika ligi kuu ya Zanzibar?
Wajitahidi kuipenda timu yao na kutoa misaada, ambayo hiyo ndio sababu ya timu kuendelea vizuri. Watoe misaada kuwasaidia wachezaji kuvifaa. Unaona wachezaji viatu vyenyewe vyote vibovu. Hizi si timu za vikosi, timu za mitaani zinakuwa maskini sana. Kwa hivyo na upande wa serikali vile vile wasaidie hizi timu za
Kweli kweli, akionyesha furaha yake, tabasamu lake baada ya kupiga hatua mbele kuelekea katika ligi daraja la kwanza taifa. Pembeni yangu ni nahodha kwa upande wa Gulioni City. Nahodha, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Pole sana kwa kichapo kwanza.
Asante.
Labda jina nani?
Ali, naitwa Ali.
Ni Ali, ni nahodha wa Gulioni City ambapo ameweza kupokea kichapo hicho cha mabao 2-0 na hivyo rasmi kuweza kuwapa nafasi Gulioni FC kuweza kutinga katika nafasi nyingine ama hatua nyingine ya ligi daraja la kwanza. Labda tuanzie mchezo kwa ujumla, leo ulikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri tu, tunashukuru. Sema wenzetu wamefocus zaidi ubingwa kwa sababu walikuwa wana nafasi. Na Mungu kawajalia wamewin game na wamefanikiwa, wamepata walichokifuata leo, ushindi.
Lakini mlionekana mkipata nafasi nyingi sana na mlikosa kuzitumia. Labda kipi hasa kimesababisha kutokuwa na umakini pale langoni?
Umakini tu wa wachezaji, na mara nyingi game zetu nyingi ndio zinavyokuwa ni umakini wa umaliziaji unakuwa unatukost kwa timu yetu.
Nikushukuru sana nahodha.
Asante sana.
Naam, huyu alikuwa ni nahodha wa Gulioni, ni Gulioni City ambaye alikuwa akizungumzia machache juu ya mchezo huu baada ya kupoteza kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Gulioni FC. Na kama unavyoona ni mashabiki wa Gulioni FC wakishangilia, wakishereheka, vifijo, nderemo zikisikika katika dimba la Maubia baada ya kushinda mabao 2-0 na hivyo kupiga hatua kuelekea katika ligi daraja la kwanza taifa. Ndugu mtazamaji wa Nyanga Online TV, ni kama unavyoona hiyo ndio sherehe na ni mashabiki, wachezaji, viongozi wa Gulioni FC wakisherehekea kweli kweli. Kikubwa rasmi ni kupiga hatua mbele. Nikwambia kwamba sina la ziada katika dimba la Maubi. Ni mchezo wa ligi daraja la pili ni mchezo wa ligi daraja la pili mkoa kati ya Gulioni FC dhidi ya Gulioni City uliomalizika kwa Gulioni FC kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Mimi ni Saka Mohamed, itapendeza ukiniita Manti, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudheri. Asante kwa kuwa nasi, alamsiki.